Kilifi oye! Mimi Mheshimiwa Rais, watu wangu wa Kilifi, mimi nataka niseme hivi, watu wa Pwani, hii serikali ya William Ruto ndio serikali ya watu wa Pwani. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa William Ruto ametuweka katikati ya maendeleo ndani ya Pwani, na mimi nasema hatujawahi kuwa na serikali watu wa Pwani. Serikali yetu ya kwanza tunayojivunia ni serikali ya William Samoei Ruto. Na mimi yale mengi yote ambayo ndugu zangu wamesema, mimi bado niko pale pale. Mheshimiwa Rais, usitie shaka, sisi hili jeshi hili nililimisi sana 2022, lakini saa hizi Mheshimiwa Rais, hakuna kidudu mtu hapa ataingia asumbue hii Pwani, wacha Kilifi. Na mimi nataka niseme ya kwamba nikimalizia, Mheshimiwa Rais, kwa yale mengi ambayo umeyafanya, nataka nione mikono ya rais kwa two term. Mheshimiwa Ruto ni tu Kilifi bahani, Kilifi bahani.
Mheshimiwa Rais, sisi tunafurahi sana, tunatoa shukurani kubwa sana. Watu wa Kilifi wanakupenda, watu wa Kilifi wanakupea shukurani kwa maendeleo ambayo umeyaleta hapa, na pia kushirikiana na gavana wetu Mung'aro na mbunge wetu Owen Baya. Kwa mara ya kwanza wewe ndo rais peke yake umependa hii Kilifi na kuleta maendeleo, na wana Kilifi wamesema ya kuwa 2027 watakurejesha tena kipindi ya pili, miaka 10 yako umalize, na hapa tushafunga na gavana Mung'aro ni two term. Lakini mimi watu wa Kilifi wamenituma, Mheshimiwa Rais, nikwambie, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niwaambie, si ndio? Wamesema kwa sababu wanakupenda na watakurejesha tena kipindi ya pili itakuwa miaka 10, na tena Mheshimiwa Mung'aro miaka yake 10, lakini kwa sababu mama mbele mmeza 10, wamesema 2027 ni mama Bendera Wilson Charo ambaye ni women rep. Bendera oye! Tunasema Ruto, Ruto, Gavana Mung'aro. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Ndugu zangu watu wa Kilifi, kwa sababu ya masaa, mimi nimesema asante sana, nimewasikiza kwa makini, nawapenda sana. Asanteni sana kwa kutusikiza. Mungu awabariki. God bless you. I love you, the great people of Tezo. Asanteni sana. Mungu awabariki.